Bwana GIGY amejikuta yuko katika wakati mgumu sana baada ya kuona kwamba mahasimu wake wanazidi kumkalia kooni. Sasa leo bwana, nimekuletea ile video ambayo ama zile video ambazo zimeleta mgogoro na mtafaruku huko kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kile ambacho kinaendelea mtandaoni.
Nina pressure. Unajua ndiko nampotezea.
Sikilize, subiri basi Gigi, hapana.
Mimi naumia najua.
Sawa, unaumia basi.
Yote nampotezea mambo mangapi, ananipiga vita kidogo sasa umri wangu najua umri. Unajua mimi nakupenda ila upendeki mwanangu, naongea neno ueleweki. Basi. Sio yangu amenipigia hivyo hivyo udemu nini? Hivi ni nini?
Diva.
Why?
Okay, tuendelee.
Why you pumping this t-shirt wewe?
Okay, wakati umempe
Hebu utafuta baba yangu hadi lini? Face me.
wakati ngoja basi tulie tumsikilize. Subiri basi kidogo.
Why wewe, yaani ni nini?
Najua Gigi inakuuma lakini tulia kidogo, tulia kidogo. Kitu ambacho kilimfanya umepeleka polisi na mtoto labda ilikuwa ni nini tatizo?
Nafikiri mmeweza kuona ama kusikia hapo balaa ambalo limekuwa likiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada ya Diva kuweza kupigiwa simu kwenye kipindi cha Mashamsham cha Wasafi ili kuweza kuzungumza tatizo lake na GIGY ambalo lisiloisha ni nini, kwa sababu siku za hivi karibuni nafikiri mliona ile interview ambayo Diva aliweza kufanya na yule mwanadada mfanyabiashara Niffer baada ya GIGY kuweza kuzungumza kwenye mitandao kwamba watu wanajifanya wanauza nguo kumbe wana mambo yao mengine, alafu wanawaambia watu kwamba biashara nguo inalipa. So Diva kwa sababu yeye ana chuki na GIGY akaamua kumtafuta yule mwanadada na kufanya naye interview na kumpampu azungumze vitu ambavyo visivyo. Hivyo ndivyo GIGY ambavyo yeye aliweza kuona.
Unaweza kukuta mtu ni msanii, mtu anawaaminisha watu hauna hela. Okay fine, njoo wewe mpenzi wako na mtoto wako au watoto wako. Come to me. I'm gonna give you an offer one month. Nitawalisha, nitawavisha, anything you want, it's gonna be on me. Then ukitoka unaweza ukaenda ukasema she doesn't have money, she's just talking. Cool. Just nakupa offer. One month. Njoo, mimi nitakuhudumia anything you want. Unataka kwenda Coco Beach, unataka kwenda sijui swimming pool, unataka kwenda wapi? I'm gonna do everything. One month.
Huyu anaitwa Niffer. Ngoja tuingie katika ukurasa wake ili tuweze kumfahamu vizuri kidogo kwa wale ambao hawajui Niffer ni nani. Niffer ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, anatangaza nguo zake kwenye Instagram, na siku za hivi karibuni ameonekana akiwa anasafiri sana baada ya kusema kwamba biashara yake imekuwa ikimlipa vizuri na nini. So GIGY akaja na kusema kwamba ni uongo, hakuna biashara ambayo inaweza kukufanya wewe kupata pesa za kwenda vacation Ulaya, Dubai, wapi. Kwa hiyo aache kabisa kuwadanganya danganya watu yo guys. So baada ya hapo Niffer ndio akaitwa na Diva kwenda kufanya hiyo interview. Lakini pia kitu ambacho alikizungumza GIGY kiliwachoma watu wengi, mmoja wapo akiwa ni huyu mwanadada ambaye naye siku hizi ameanza biashara ya kuuza nguo. Hapo awali yeye alikuwa hauzi nguo, lakini sasa hivi tunaona ameanza biashara hiyo ya kuuza nguo. So ngoja tuingie naye kwenye ukurasa wake ili tuweze kuona kitu gani ambacho ameweza kukizungumza huyu mwanadada, na yeye akiwa kama mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wanauza nguo, lakini za China Carpet zinasema kwamba duka sio lake.
Utuache bana, umepanic. Utuache, utupishe. Wewe maisha ya wenzako yanakuhusu nini? Maana wewe kila siku ongelea maisha ya wenzako, kumsema fulani, kugombana na fulani. Wewe umekuwa Mungu eh? Maana bongo kwa Israeli mtu alio tujue kwamba kazi yako kutoa watu roho. Kazi yako ni kugombanisha mtu, kumwambia mtu hiki. Yaani watu wampokee mtu Instagram kwamba yeye ni mbaya, ni mtu mchafu, ni mtu kila siku wewe ni mtu wa hivyo. Sasa ndugu yangu mimi sikuachi. Kama kudanga hata wewe danga. Kwani toka.
Okay, so naye ameweza kuzungumza vitu vingi sana akiwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara wachanga, na za China Carpet zinasadikika kwamba huyu sio duka lake, hilo duka sio la kwake. Kwa hiyo kinachoendelea huko kwenye mitandao ni ngendembwe za kufa mtu kufuatia maneno ambayo ameweza kuyazungumza GIGY katika Instagram yake. Lakini tukumbuke tu kwamba GIGY naye pia ni mmoja kati ya wafanyabiashara. GIGY anauza mitumba, GIGY anauza nguo za mitumba za watoto.
Unajua kabisa mwanao yuko classy, ni class king, hapendi vitu vingi, hapendi kufanana na watu wengi mjini, anapenda kuwa na quality yake. Mnunulie first grade nguo kutoka Canada ambazo anauza GIGY Money hapa Myra Kids Point. Mashati ni mazuri sana mpaka najikuta sijui nibebe mimba, lakini ngoja kwanza. Subiri kwanza tuwauzie nyinyi ambao hii miaka 3 mpaka 4 Huku miaka 2 mpaka 3, kama kweli kibonge miaka 2 anavaa, lakini kama miaka 3 4 tunaondoka naye. Tunangoja miaka 6 5. Hizi mvulana mzuri anataka kuwa class, anapoa, unatoka na mwanao amependeza, sio mpaka ununulie nguo siku ya sikukuu, no. 7,000 miezi 3 mpaka miezi 5. The little king anaweza kuswitch pia, sio lazima tu mpaka awe mkubwa ndo apendeze, no. Kuanzia miezi 2 tuna mashati makali, na kuanzia mwezi mmoja nina body suit noma. Nikisema noma unaelewa maana yake, you know right? You know noma, right? DJ. Guys, DJ, she's my first customer, 2022. Oh.
Basi sawa, so hilo ndio duka la Gigi jamani. Sasa akawa ameulizwa kwa nini Gigi amekuwa hapromoti duka lake na mbona anaonekana kama ana wivu hivi na maduka ya wenzie. Na Gigi hapo ndipo aliposema kwamba nabii siku zote akubaliki kwao, na endapo watu watajua ni duka lake huenda akakosa wateja kabisa. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni ameamua kuifanya biashara yake kimya kimya, afu hiyo biashara yake sio mpya wala nini. So kuna watu ambao walikuwa wanamchamba juzi kwamba we bwana wewe utaongea nini wakati hilo duka lenyewe huna bwana wewe, ndo akaamua ku prove wrong kwamba kuwaonesha kabisa kinagaubaga kwamba okay, mnasema mi duka sina, ili ni nini sasa. So wadada wapambanaji mjini bana wameingia kwenye vita kweli kweli kutokana na watu kuongopeana. Na Gigi anasema tatizo lake kubwa ambalo limemfanya aweze kuzungumza ni upotoshaji. Huwezi kuambia watu ama kuaminisha watu kwamba biashara inalipa, ili hali yeye anayeuza vinguo vya 10,000 tu 6,000 6,000 vya watoto vimekuwa vinunuliki, alafu wewe unauza mpaka unapata pesa za kwenda kufanya vacation huko Dubai wapi. Hiyo ni uongo bana. So Gigi mambo ni mengi kweli kweli ambayo yamemfanya aweze kuzungumza hicho alichokizungumza. Lakini pia katika hiko kipindi alichokwenda kufanya Wasafi hakikuisha vizuri, kumetokea bonge moja la ugomvi baada ya Diva kuweza kuhusishwa katika kufanya uchonganishi, yani interview ambazo zinakwenda kufanyika pale zimekuwa zikileta uchonganishi. Mmoja kati ya interview ambayo imeleta uchonganishi ni ya jana ambayo alifanya na huyo mwanadada ambaye inasadikika Gigi aliweza kumlenga, ambaye ndio mara nyingi amekuwa akiinspire watu kufanya biashara na nini, kwa sababu anaonekana akifanya biashara na akitumia hela na akiwa na hela kweli kweli, huyo Nifa. Sasa Diva ameonekana kumpampu huyo dada ili aweze kuzungumza vitu visivyo. Ndivyo hapo sasa Gigi alipokuja juu, na mwisho wa siku interview haikuweza kuisha salama hapo Wasafi. Lakini mpaka sasa hivi pia mambo bado yako mrama kweli kweli. Gigi na Diva wapatani hawaelewani, japokuwa Shegi kuwa washikaji hapo awali, lakini unaambiwa mara tu baada ya Gigi kuajiriwa kama mtangazaji pale Clouds kipindi fulani ambapo marehemu Ruge alikuwa hai, basi unaambiwa Diva aliingia kinyongo na kuanza kumchukia Gigi kabisa. Kwa sababu gani Gigi ajiriwe afanye kazi kama yake? Unaambiwa bwana Diva hapendi watu wafanikiwe kumzidi. Hayo ni maneno ya Gigi na ndivyo alivyo experience kutoka kwa Diva. So mambo ni mengi kweli kweli mjini. Make sure tu unaendelea kusubscribe, make sure unaendelea kubaki na sisi, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Tukutane tena next time. Bye bye.